Naam, taarifa za kimichezo zimezidi kuwa nyingi zaidi ambapo klabu ya Manchester United imefikia maamuzi ya kuachana na mshambuliaji Mason Greenwood baada ya kuchukua muda mrefu wa kujiridhisha kuhusu kesi iliyokuwa ikimkabili mchezaji huyo. Taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo inasema kuwa mchakato wetu ulianza tangu Februari 2023 mara baada ya kesi iliyokuwa inamkabili kutupiliwa mbali. Kwa kipindi chote hicho tumefuatilia matakwa, haki na muktadha wote kumuhusu mwathirika wa tukio lenyewe, sambamba na kutazama hadhi na thamani ya klabu, huku tukifanikiwa kukusanya maelezo yote. Hivyo kwa unyeti wa swala lenyewe ikatulazimu kukusanya ushahidi wa siri tukihusisha wale wote wenye uelewa wa kesi husika. Kwa kuzingatia ushahidi uliopatikana, tumeridhisha ushahidi wote uliochapishwa mtandaoni haukutoa picha kamili kama Mason hakutenda makosa hayo kulingana na kesi inayomkabili. Hivyo kwa kusema hayo, kama ambavyo Mason mwenyewe leo amekiri kufanya makosa na atawajibika, wote waliohusika akiwemo Greenwood mwenyewe wanafahamu ugumu wa mchezaji huyo kuendelea na maisha yake ya soka akiwa Manchester United. Hivyo basi tumefikia makubaliano ya pande mbili kuwa itakuwa ni vizuri kama Mason akiendelea na maisha yake ya soka nje ya Old Trafford na Manchester United. Tutashirikiana na Mason kukamilisha swala hilo mpaka pale ambapo litakamilika. Basi hapo ndipo tamati kwa habari ya kimichezo ambayo tuko nayo hapa Alama Online TV, na kwa taarifa nyinginezo basi endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali na kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.